Ama masalafi yao hili halitoshi. Hizo wameenda kupiga kura, wameenda kupiga kura Chama cha Mapinduzi cha CCM, wamepiga kura pale Dar es Salaam, wamepiga kura na wanafunzi majina yao yapo wamesajiliwa. Tukapata ushahidi kwa mgombea mwenza, kaleta mpaka majina na kathibitisha kwamba walikuwa watu msikitini wamevaa kanzu. Yule mgombea mwenza kaenda kalalamika, kura zikachomwa moto. Mara pili akawatoa tena wakavua kanzu. Sawa. Sasa hawa jamani, hawa si hadaeni, hawa si masalafi. Mimi nakwambia kwa sauti pana, hawa baadhi yao mashallah ni wa kweli. Na tukisema hivi hatukusudi watu salafia, sababu watu salafia tumeona kwenye kitabu kwamba ni dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Hii ni dawa safi. Tunakusudia wao waliojivisha vazi la salafia kwamba hawa wana matatizo. Wengi wao hawa wanatumiliwa ni usalama wa taifa, na kwa ushahidi nakwambia ni usalama wa taifa. Wengi wao wakisema mimi naongea uongo, mimi niko tayari kwenda mahakamani, niko tayari kwenda na ushahidi, nitaleta ushahidi ambao baadhi yao wameshiriki kuwapeleka majumbani watu kana kakamatwa Uamsho. Sasa mtu anashiriki kumpeleka nyumbani kwake ndio akamatwa, wewe nani? Kasi usalama wa taifa. Unatumiliwa tu wewe. Kwa hiyo wengi wao wanatumiliwa, wamejivisha vazi la usalama. Ndio maana akaenda kupiga kura, sababu kupiga kura demokrasia ni haramu, na ukipiga kura umekhalifu asla min usul ahli sunna wal jamaa wa huwa alwala wal bara. Kwa sababu ukipiga kura kiongozi akisimama madarakani hasimamishi kitabu cha Allah. Ukipiga kura kwa maana unawafiki nini? Demokrasia ambayo ni sasa kufuru. Halafu katika kile chama chako wewe ukiingia kuna watu ambao wanafanya kufanya nini? Dini na kuamrisha alwala wal bara, kuwachukia, wewe utawapenda ambao makafiri kwa wengine. Na dini kuna wengine Waislamu wenzako chama pinzani, dini ya kuamrisha alwala wal bara, kuwapenda, wewe utawachukia sababu hako nini katika chama chako. Muhammad Mahmud akakamatwa na kadi ya chama, wote tumewaona. Kwa hao sihadaini, wasikuhadaini, sawa. Hawa wengi wanatumiliwa kwa ushahidi. Mimi nataka Haddadi yote anyanyuke, sawa, apinge bwana, si kweli. Sisi viongozi wetu Masjid Faruqi hatujakaa kikao kutoka asubuhi mpaka siku ya pili, na hatujapinga sisi kwamba au hatujapeleka watu wakamata Uamsho majumbani kwao. Mimi nitaleta ushahidi, wache wapinge. Kwa wasikuhadaeni wakawa wanajivisha katika vazi la usalafi na chini yake, wengi wao wanatumiliwa. Kwa hiyo nilipoambia maneno haya shume Uamsho, ama wapi na bila Uamsho. Mimi nimewambia ukweli kwamba Uamsho mimi nakubali wana makosa, lakini haifai Muislamu kumdhulumu katika dini, bali kafiri haifai kumdhulumu ndio kwa Muislamu wakasingizia mimi Uamsho. Sasa kwa vile akili zao sisi tunazijua zina mafuta mgando, sawa, kwa sisi tunakuwa tunatumia hii fursa kuzikosha zile kwa brush. Taleta ushahidi, wache wapinge tu kesho. Bahati nzuri mimi na matokeo yao mengi sana wa jamaa. Sasa yule dai yule wa Mwanza Shafi, naziona rudud baina yao na Shafi. Shafi kasimamia kwenye haki, anawaradi na kuwapa nasaha, na al-akhi Abu Zayar Allah muhifadhi kawapa nasaha, mmeenda kupigisha kura wanafunzi si jambo la sawa. Eti mtu kijana mtokana Shafi haisaidii nini? Halafu wanapapatua kwamba wao waonekana hawajakosea, ushahidi ushatolewa, wanadanganya watu. Ushahidi aliyotoa mgombea mwenza si mtu, ni mtu fasik. Aya anasema sijeni fasik, leteni habari, fanyeni uchunguzi. Wakati wamesahau kwamba mustalahul hadith sio kila fasik habari yake inakataliwa. Kuna watu mafasik lakini habari zao zinakubaliwa, na nyingine habari zao zinakubaliwa kwa zile qarain zilizokuwepo. Kwa sababu ukiangalia habari ya huyu fasik wanaosema wao ambao ni mgombea mwenza huyu, ukiangalia habari yake imetiwa nguvu na thikat, sio thika mmoja bali thikat ambao wapo Masjid Umar, masalafi, wana maduka pale pembeni, wanafanya biashara, wamewaona. Bali pia wanafunzi wa markazi wanaosoma wamethibitisha kwamba hatuwezi kusema kutoa mdomo wetu sababu hatutopoa vyeti tukitaharudi hapa na tutafukuzwa markazi. Kwa habari yao haitakubalika. Na kama kuna Haddad anaweza kusimama anasema mimi nimesema mimi ni uongo kwamba hakuna mwanachuoni aliyesema hivi, ninavyosema mimi nitaleta ushahidi. Maneno ya wanachuoni kwamba sio kila habari ya mtu fasiki inakataliwa, inategemea habari yake imekuja vipi na imetiwa nguvu na sekati gani. Hawa ni watu wapotevu tu, watu ambao hawana maana, watu ambao kazi yao kuwadhulumu ndugu zao Waislamu. Allah anawafedhehesha. Wako makundi mangapi sasa hivi? Tuhesabu, muda umeenda, tuhesabu, tunataka kumaliza kitabu. Lakini wako makundi karibia 2000 sasa hivi wanakatana. Kwa sasa hivi ni kama mahajawira. Mahajawira, unajua kundi la mahajawira, hawana mahajawira hawana tofauti. Mahajawira sio kama kundi mangapi, na kila mmoja anasema yeye salafi, na hawa ndio hivyo hivyo. Sasa hii ni jazaa, malipo ya Allah yale kuwadhulumu ndugu zao, kuwatoa katika usalafi, kuwatilisha magerezani, malipo ya Allah, Allah ndio anawalipa hivi. Allahu musta'an. Wana'taqidu, na tunaitakidi sisi ahlu sunna wal jamaa, anna man sa'a, yule ambaye atakayekimbilia ila ijadi salafiyatin hizbiyatin, katika kuanzisha salafia ya kihizbi.
Kuna maneno al-Allama Ibn Uthaymeen amelitaja hili jambo, manhaju salaf, njia ya wema waliotangulia ni njia ya Mtume na masahaba na matabi'in atba'u tabi'in. Sawa, Ibn Uthaymeen akasema hunaka tariqu salaf wa hunaka hizbun yusamma salafiyyin. Huko kuna njia tariqatu salaf, njia ya Mtume na masahaba, na kuna hizbu ambayo inaitwa salafiyin. Sawa, akataja alama zao. Miongoni mwa alama zao akasema kwamba wao wanawabidiisha wale ambao hawastahiki kubidiishwa. Mtu kamkhalifu shekhe wao Kasim Mafuta, wanamtoa katika daira Ahlusunna. Mtu kakhalifu mwenendo wao wanamuhizbisha, si salafi tena. Mtu aende kwenye msikiti wao Masjid Faruqi, si salafi. Maana kuna mmoja nilimsikia akamwambia shekhe fulani, bwana unamjua yule? Unamjua salafi yule? Akasema si salafi. Kwa nini? Sisi tuna msikiti wetu Faruqi hajakuja hata siku moja. Haya maana salafi wafungamana na Masjid Faruqi. Huyu kwa nini si salafi? Mmoja akasema huyu hajawahi kwenda kwa shekhe wetu Kasim Mafuta Abul Fadhli Tanga Pongwe makao makuu. Sasa hiki ni chama cha CCM, kwamba kila ambaye hajaingia kwenye chama hiki mnampa kwenye kadi, ni chama hicho, si dini wala si salafi. Kwa hiyo atakayeanzisha kundi la hizbi salafia hizbia, hii ndio hizbu salafi. Watu wakajitengezea viongozi, yeyote atakayewakhalifu viongozi wao, wakhalifu kwenye haki ya kwenye batili, wao si salafi tena, hata kama shekhe wakakosea. Yeyote ambaye haende kwa misikiti yao, haende kwa markazi zao, hafuati mwenendo wao, wamemtoa katika daira ya sunna. Hiyo ndio hizbu salafi ambayo haitakikani katika dini. Kwa hiyo inatakikana watu iwe jamaatun wahida, jamaa ni moja, watu wanafuata kitabu na sunna kwa ufahamu wa masahaba. Huu ndio salafi na hii ndio salafia. Lakini mtu yeyote akikulingania mfuate shekhe wake, lazima ufuate mafuta. Lazima mafuta akija Zanzibar kwenye muhadhara umfuate, akakute mafuta akuunguze. Wewe si salafi. Hiyo ndio hizbu salafi. Kwa hiyo shekhe anasema yule ambaye atakayekwenda mbio kuanzisha salafia hizbia ala namati aljamaat alhizbiyati almawjudati, juu ya mfumo ya kimakundi ya kihizbi ambayo yalikuwepo katika zama zetu za leo, faqad akhtaa, basi mtu huyu amekosea. Mtu huyu amekosea yoyote atakayekuwa kaina man kana. Wa annana, na sisi, minhu baraun, na sisi tuko mbali na yeye mtu huyo. Hivi wanavyosema maulama, yeyote ambaye ataitakidi akida ya mtume na masahaba zake, basi huyo ni salafi. Akiitakidi akida hiyo akafuata mwenendo wa mtume na masahaba kwa manhaji yake ni manhaji ya kisalafi, akida yake akida salafi, ni salafi. Akikukubali wewe, asimkubali, asikukubali wewe, akija kwa msikiti wako, sio msikiti wako, huyo ni salafi, awe popote atakayekuwepo. Na wala si lazima kujiita, kwa sababu kujiita inakuja min babi tamyiz, katika mlango wa kujipambanua kwamba nahnu salafiyun haulai hizbiyun. Lakini basi na mlango wa tamyiz si lazima, hakuna mtu anasema ni lazima. Ukijiita ni sharafu imekuwa nzuri kujiegemeza na wema waliotangulia nyuma. Na ndio maana siku moja nafikiri watu wanakumbuka, katika nchi yetu hii Zanzibar kuna kundi lilikuwa linaitwa kundi la Uamsho. Watu wanalikumbuka ile kundi la Uamsho. Hili kundi la Uamsho lilipokuwepo hapa nchini kwetu, masalafu waliradi sana hili kundi, na usahihi ulivyo walipokuwa masalafi kwamba Uamsho sio watu wa haki, bali ni katika makhawarij, sawa eh? Lakini pointi muhimu ambayo ya kuizungumzia, tunaelewa katika dini yetu ya Kiislamu, hata mtu akiwa kafiri awe kafiri, lakini haifai kumdhulumu. Sikwambii Muislamu ambaye kakosea, ana makosa yake, manhaji yake si sawa, kama hao Uamsho, manhaji yao si sawa, ni manhaji ya batili, sawa, lakini haifai kumdhulumu. Sasa ikatokezea Uamsho kukamatwa, kupelekwa ndani gerezani. Mimi kwa ushahidi, na kama watabisha, mimi nitaleta sauti za watu wao katika grupu lao. Wao ndio waliopeleka watu kwenda kuwakamata nyumbani kwa watu wa Uamsho. Wache wabishi. Mimi nitakuja na sauti kesho. Au si lazima nije Bukhari, nitakaa chumbani nitarusha. Wao hapo Masjid Faruqi hapo. Miongoni mwa kundi lao walikaa kikao hapo kuanzia asubuhi mpaka siku ya pili. Bosi wao alikuwa kutoka Tanga Mafuta. Hawajapata muwafaka. Alikuja ndani ya Masjid Faruqi, wakazungumza jambo la Uamsho, wengine wakagawanya makundi mawili. Kuna kundi likasema jamani tusiwakamatishe, hatuna uhakika kama wao ndio walifanya haya matukio. Wengine akasema tuwakamatisheni, sasa tunaruhusu kuwakamatisha hawa. Wakawakamatisha watu wa Uamsho, wakapeleka mpaka majumbani kwao. Sasa ilikuwa 2013 mimi nakwenda Tanga kusoma kwa Kasim Mafuta. Nilipofika kule, nilichoambia mimi ninavyofahamu katika dini ya Kiislamu, Kwa sababu kipindi kile kwa tunasoma kwa Masjid Bukhari, msikiti kwa huko hivi 2012 nasoma kwa Sheikh Abu Muawiya na pale Faruku. Ngamna nacho kufahamu mie usalafi ninavyosema, mimi naitakidi wa mtu amekosea. Na si watu wa haki, na si masalafi. Sawa? Lakini nafahamia mtu haifai kumdhulumu katika dini. Wale mabwana kanambia mimi uamsho. Tazama kauli yangu, niliwaambia vipi mimi naitakidi kama watu si watu wa haki. Sawa? Lakini haifai nini? Kumdhulumu. Ninachopinga mimi kwamba dhulma mliwafanyia watu wa mtu. Kanambia huu ni uamsho. Sanifahamu? Wakati mpaka leo baadhi yao unasikia katika comment nyingine anataka uamsho. Sababu ni hii. Unafahamu sababu? Sababu ni hii. Sasa nyinyi mwadhulumu ndugu zenu, sawa eh? Halafu isitoshe nyinyi mnadai usalafi. Sasa salafi gani ambaye ana dhulma? Sasa kwa vile dhulma zilizofanya ndugu yao, ndugu zao wa Kiislamu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala haruhusu dhulma katika dini, Allah kawafedhehesha. Haya, tunakuja shekhe wao. Mimi nawataja kwa sababu hawa wamedhulumu ndugu zao wengi. Mimi siogopi kuwataja. Shekhe wao Kasim Mafuta kachukua kiwanja cha wakfu. Sinajulikana hii juzi. Yeye Kasim Mafuta na ndugu yake Muhammad Mafuta. Sasa jamani, mchukueni mlevi wa Pemba, yule mlevi wa Pemba. Muulizeni jamani, wakfu unachukuliwa? Atakujibu vipi? Wakfu ni haki ya Uislamu, haichukuliwi. Na mlevi wa Pemba hawezi kuchukua wakfu. Kasim Mafuta na ndugu yake Muhammad Mafuta wamechukua wakfu kwa ushahidi na ghishi ya baba yake Mbwana Abdi marehemu kile Kenya, wameghishi ama masalafi yao. Hili halitoshi, hizo wameenda kupiga kura. Wameenda kupiga kura Chama cha Mapinduzi cha CCM, wamepiga kura pale Dar es Salaam, wamepiga kura na wanafunzi majina yao yapo wamesajiliwa. Tukapata ushahidi kwa mgombea mwenza, akaleta mpaka majina na kathibitisha.